Inaelezwa kuwa uongozi wa Simba na klabu ya Al Ahly ya Misri imefikia makubaliano ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Luis Jose Miquissone, raia wa Msumbiji, kwa mkataba wa mkopo, huku wakiwa tayari kumuuza kiungo wao Msenegal Pape Ousmane Sakho kuelekea nchini Ufaransa. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema usajili unaendelea na bado mchezaji mmoja na viongozi wa Simba wasikivu sana, na sasa ni zamu ya Makonde Luis Jose Miquissone. Usajili unaosubiriwa sana na wanasimba kuona kwa sasa kipi ambacho kitakuwa kinafanyika na uongozi wa klabu ya Simba Sport Club. Simba imekuwa ikipambana kumrudisha Luis Jose Miquissone ambaye tangu ameuzwa kwenda Al Ahly amekuwa na wakati mgumu kwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza kiasi cha kupelekwa kwa mkopo klabu ya Aba ya nchini Saudi Arabia ambayo tayari imemrudisha ndani ya kikosi cha Al Ahly. Ujio wa Luis Miquissone na uongozi unaamini utasaidia kurudisha makali ya timu, na ikizingatiwa wamepanga kumuuza Sakho, hivyo kitakuwa sehemu ya moja ya kuziba nafasi ya Pape Ousmane Sakho ndani ya kikosi cha Simba. Sakho anaweza kwenda Ufaransa ingawa bado wameficha upande wa timu ambayo inamhitaji Pape Ousmane Sakho mpaka sasa hivi kutokea kule nchini Ufaransa. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amethibitisha kuwa na kusema Simba kuna Makonde mmoja ambaye sasa bado Makonde mwingine kutua ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Vuta picha kikosi, yupo Abri Carmo, William Somba Onana, Jean Baleke, alafu kuna Luis Jose Miquissone, kuna Clatous Tota Chama, kuna Peter Banda. Mziki utakuwaje? Ni kusubiria msimu wa 2023-24. Ni rasmi sasa Simba Sport Club imemsajili Luis Jose Miquissone kutokea Al Ahly ya Cairo kutokea pale nchini Misri. Endelea kukaa nasi hapa hapa ili uzidi kupata habari hizi ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa.